Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu ametupatia neema tena tufike kwenye kumalizia semina yetu tulioianza Jumapili na leo ni Jumapili. Lakini nishukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuweza kuhudhuria. Nishukuru sana baba yangu Reverend Dr. Mwenda pamoja na mama wao, wamekuwa walezi wazuri kwangu. Nashukuru sana kwa upendo wao. Hebu tuangalie, tukasema Mungu hupima. Nakumbuka anapima pande gani? Pande gani? Zote. Baada ya kupimwa pande zote kwa mujibu wa Ezekiel tulivyosoma, ndipo utukufu wa Mungu unafanyaje? Nashuka. Bila kupimwa hakuna utukufu wa Mungu. Muulize mwenzako, kwa nini usipimwe? Una sababu gani usipimwe? Kama magari yanapimwa uzito, vyakula tunavyokula vinavyouzwa vinapimwa viwango vyao, wamama wajawazito wanapimwa, wewe ni nani usipimwe? Amina. Sasa hakuna miujiza inayokuja kama hujapimwa ukaonekana unafaa katika hiyo huduma yako. Wakati mwingine unaweza kukuta umeingia tu kwenye huduma kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hakuna mtu, sio? Hakuna mtu. Unajua unaweza ukawekwa sehemu kwa sababu hakuna mtu. Sasa ili ufiti lazima utapimwa kwenye nafasi yako, utapimwa kwenye uongozi wako. Amina. Kwa hiyo baada ya vipimo, andika, baada ya vipimo urudi ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, umeshinda. Ukishapimwa lazima urudi kama shujaa, uongee kama shujaa. Amina. Kuna maisha ambayo huwezi kukwepa katika maisha haya duniani, hasa kujaribiwa. Kujaribiwa, kusemwa vibaya. Hakuna mtu ambaye hasemwi vibaya, labda tu hujasikia wanavyokusema. Mimi nakutanaga na watu wanasema, unajua mtu sijui anakusema. Mmoja nikamwambia, nje nikwambie wewe wanavyokusema. Wale mwingine tu wewe hujajua au hujasikia watu wanavyokusema. Yaani hakuna mwanadamu ambaye halaumiwi hata mmoja. Hata nyinyi wazee hapa mnaweza ukafikiri hawa walaumu. Wana walaumu, tungeweka vikaratasi hapa waseme ukweli. Hakuna mwanadamu ambaye halaumiwi. Biblia inasema Musa alikuwa mtu mpole kuliko watu wote duniani. Sio Biblia inasema? Inasema huyo Musa alikuwa mtu mpole kuliko mwanadamu yoyote katika dunia. Lakini pamoja na kuwa mpole sana, Hesabu 12 mstari wa 3, labda niseme hivi kwa sababu kuna wengine labda Biblia hawajajua vizuri. Hesabu 12 mstari wa 3.
Hesabu 12 mstari wa 3. Biblia inasema, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote.
Mpole sana zaidi ya wanadamu wote
waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Yani mpole sana. Tena sema, Biblia inasema basi huyo mtu, yani Biblia inasema ni mtu, msije mkafikia alikuwa malaika. Ni mtu, lakini alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi. Lakini cha ajabu, mstari wa kwanza hapo anasemaje?
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa Kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Pamoja na upole watu walimsema. Pamoja na upole na ukimya wake watu walisema. Waliingilia mpaka mambo yao. Hiyo ndo binadamu alivyo. Kwa sababu nataka nizungumzie baada ya kushinda mapito, shida, maneno, kuna kitu kinakuja. Huyo Musa pamoja na upole bado wakaingilia ndoa yake. Kwa nini ameoa huyu mwenye miguu saa 9 kasorobo? Sio? Kwa nini umeoa huyu? Unajua mambo haya ni ajabu sana. Kama Musa alikuwa mpole lakini akasemwa, ukisoma Mithali 12 mstari wa 1, nataka tu nitengeneze afu niteremke kwenye somo langu kwa sababu ni fupi sana.
Mithali 12:1. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Hupenda maarifa.
Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Hebu soma hapo.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Lakini
bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Kumbe ukichukia kulaumiwa unafananishwa na nani? Wangapi wanapenda kulaumiwa? Wangapi hawapendi kulaumiwa? Ni kama wanyama. Manake hamna akili, hamna ufahamu. Mnyama hana nini? Biblia inasema kwa tafsiri nyingine, kila mwanadamu mwenye akili ajiandae kulaumiwa. Kila mwanadamu. Amina sana. Sasa lawama zinakusaidia sana kama mwanadamu. Ziko aina tatu za lawama. Sijaanza somo lakini nataka nilete tu kama kachumbari kidogo. Ziko aina tatu muhimu za mwanadamu kulaumiwa. Ziko lawama za kweli ambazo hizo hawataacha kukulaumu mpaka ubadilike. Kama we ni muongeaji sana, watu watakulaumu. Sasa huyu bwana ni muongeaji sana. Yaani ukimpa tu madhabahu asimame tu, ataongea, atapoteza muda. Yaani mpaka ujue hiyo ni tatizo, afu ujirekebishe. Kama unavaa nguo fupi, watu watakulaumu mpaka utakapobadilika. Hawataacha. Hata ungewatisha utalaniwa usiniseme, watasema tu, angalia sasa alivyovaa, angalia sasa. Kama unakopa haulipi, watakulaumu tu mpaka uache kukopa, au ukikopa ulipe. Na kwa bahati mbaya ukikopa hakuna andiko la kusimamia. Liko tu andiko moja nasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Yaani kuna mambo kama uachi hizo lawama watu hawataacha kukulaumu, watakusema mpaka utasema hii too much, sasa ngoja nirekebishe. Nilikuwa namwombea mtu mmoja alikuwa na shida. Wakati namwombea, Mungu akaniambia shida ya huyu haitatoka kwa sababu ana hasira. Yaani mapepo yamekaa, yameshikilia ugonjwa huyu kwa sababu ya hasira. Mfundishe aache hasira. Kwa nikakaa naye, unajua hasira sio kitu kizuri. Unajua baba, kuna wakati mimi watu wananikorofisha tu. Mimi nimejitulia, Yaani unapomwelekeza ndo hasira inapanda hapo hapo. Nikaamua kutafuta washirika wawili. Mmoja, wawili hao kazi yao kumkwaza. Wakikuta amekaa hivi, mara wanasukuma kiatu hivi makusudi kazi. Alafu mmoja kazi yake kumjenga. Nilifanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Kwa kuna wakati akikaa mwingine anaenda anavaa kiatu chake anaanza kutembea.
Afu mwingine ambaye alikuwa anamwamini anamfuata, anamwambia pole, kwa nini? Hebu angalia, amevaa kiatu changu hivi nini? Ah, kwani usimsamehe tu? Watu wengine ukuwasamehe, huyu hajielewi. Mimi nakwambia, akishafoka ugonjwa unapanda sana. Afu huyu anakaa kazi ya kumtuliza. Anasema baba tayari mimi nishamkwaza na huyu amemtuliza, tutulie tena wiki mbili. Wiki ya pili tena, nakwambia ukweli kwenye madhabahu hii. Wiki nyingine tena akimkuta amesuka, anamfanya hivi nywele zake alikuwa na yule mwingine anakwenda. Wewe pole. Kwa nini? Hebu angalia mimi anataka kuacha mimi kanisa. Anamtuliza. Baadaye akaja kugundua wanaomkwaza na anayemtuliza ni timu hii. Akawaambia siku moja, wajinga wakubwa, kumbe mnanifanya mimi kama shamba la bibi yenu. Tangu leo sichukii tena na sikwaziki. Akija akivaa kiatu asema chukua na kingine. Akapona ule ugonjwa. Sitaki kumtaja, ni mtu mkubwa sana. Ugonjwa ukafanyaje? Yaani kama kuna kitu unalaumiwa ndivyo ulivyo, watu hawataacha. Kama kila siku mume wako sema, mke wangu chumvi. Ah, mimi nene sasa wewe unafikiri mkono ngenge. Ataendelea kusema chumvi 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 mpaka utaanza yale mazoezi kama yule dada aliyeambiwa weka chumvi kwa mbali, baadaye akawa anakaa mbali anarushia hivi. Sio hivyo, manake weka kidogo. Baka hizo lawama utakwepa. Lakini ziko lawama za wivu. Kuna watu watakusema kwa sababu umewazidi kitu fulani. Sio? Umewazidi shepu yako, umewazidi pesa yako, umewazidi upako, umewazidi elimu. Yaani kuna watu tu ukitumia gari fulani nzuri kali tu wananuna. Ukiwa tu na nyumba kali tu wanafanyaje? Mimi wanajua wako wahubiri wanaonisemaga kwa sababu wakati mwingine neema ya Mungu iliyo kwangu ni kubwa, kwa hiyo sijali. Hiyo haiwezi kutoka katika maisha. We kama ni mwanamke, hebu suka tu nywele fulani hivi. Utamwona mwingine, Baadaye kumtumikia Mungu, wanapoteza hela kwenye vichwa. Nani anayependa kuishi na nywele kama buibui? Sema hali ni mbaya. Yaani kuna wengine tu shape yako tu ikiwa nzuri, ukipita tu sema, angalia sasa anavyotutingishia. Kumbe tu Mungu tu kaweka yeye mwenyewe papa. Sasa wale wenye shape za Kihindi wakiona hivi lazima. Ndio maana kuna mtu mmoja alisema hivi, malingo kwangu kawaida, uzuri wangu, yani akaimba imba ile nyimbo ile. Sio? Sasa hiyo ya wivu huwezi kuikosa. Lakini lawama ya tatu ni lawama tahadhari. Lawama tahadhari. Ni kama unaendesha gari. Nyie hamsomi vitabu vyangu, haya yote nimeandika kwa vitabu vyangu. Kama unaendesha gari utakuta kuna alama wanakuambia kama kanyoka nyoka hapo mbele kuna kona. Sio? Kwamba uwe nini? Watakokea hapo mteremko mkali. Hizo inaitwa lawama tahadhari. Yaani kuna mtu anaweza kukuambia bwana, hey, bwana wewe uko jirani sana na yule dada. Wewe huna wazo wala dada hana wazo. Mpaka tunakuwa na mashaka. Useme kwenda zako. Unanifuatilia nini? Wanakutahadharisha lisemwalo kama alipo. Kwa hiyo wanakuonya kwamba bwana we usijifanye mjanja, wenda ukadumbukia pabaya. Hizo zinaitwa lawama tahadhari. Muulize mwenzako unalaumiwa wapi? Mwingine analaumiwa kote. Ndio huyu kwa maombi sika, baba nioshe, nioshe. Haleluya. Mgonga na mwenzako mwambie ndio tunamalizia semina hivi.
Haleluya. Hizo lawama huwezi kuzikwepa. Amina. Katika Luka 4 mstari wa 1. Hapa ndio tunaanzia unaporudi urudi kivingine.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Hali amejaa Roho Mtakatifu.
Alirudi kutoka Jordan. Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akarudi amejaa Roho Mtakatifu. Na tunapomaliza semina hii urudi nyumbani kivingine. Tunatamani semina hii iboreshe mambo nyumbani kwako, kazini kwako, urudi kivingine. Hakuna faida ya kusoma mpaka chuo kikuu, mpaka form 6, alafu bado ukawa mbu mbu mbu. Hii ndio wanasema wasomi ni wengi, wenye akili ni wachache. Wanaongea tu yes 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 yes, lakini hakuna chochote kinafanyaje. Ndio maana ndani ya maombi hii ya siku 21 urudi kivingine. Maombi haya yanataka urudi kivingine, ubadilike, viwango vyako viongezeke. Hatutegemei ibada ya Jumatano tuseme sogea kiti cha mbele. Amina. Mbona useme amina? Tutajua sasa huyu mtu alikaa kwenye semina, amerudi kivingine. Woo! Amina. Alipotoka nyikani akarudi kivingine. Na ni lazima upimwe kila kona. Amina. Mwambie mwenzako usichague pa kujaribiwa. Sasa yani kweli mzee wa kanisa ndio amesema, yani bora angekuwa mshika mwingine baba. Yani mzee wa kanisa kabisa, yani mwenyekiti mwenzangu wa chama kabisa. Usichague pa kujaribiwa, usichague. Sio anayekujaribu ni mjaribu, hachagui pa kujaribiwa. Mimi nimecheza ngumi kwenye kaleti unapigana kokote, sio useme usipige kwenye mbavu, inakuja tu, sio? Sikiliza, ni lazima shetani akupime kila kona kabla upako haujaja. Luka 4, hii Luka 4 mimi ndio nacheza nayo sana. I like this Luka 4. Luka 4:13.
Biblia inasema basi alipomaliza kila jaribu.
Alipomaliza
kila jaribu.
Jamani, alipomaliza nini?
Kila jaribu.
Alimaliza kila jaribu.
Ibilisi akamwacha. Akaenda zake kwa muda.
Tena kwa muda anaenda kujipanga upya. Alipomaliza kila jaribu, ili kama ulivyopimwa pande zote tulipojifunza, ujue pia shetani atamaliza majaribu yote, ndipo aruhusu Mungu akujaze upako. Atapima jaribu la mke, jaribu la mume, jaribu la watoto, jaribu la uchumi, jaribu la mwenye nyumba, sio? Yaani kila jaribu shetani atajaribu. Yeye anaitwa mjaribu, kazi yake ni kujaribu. Shetani haridhiki. Amina. Shetani haridhiki. Alipomaliza kila jaribu, kila jaribu. Hebu muulize mwenzako, hivi umewahi kujaribiwa kila jaribu? Wakati mwingine bado hujafikia, ni kamoja tu umeanza kupiga kelele. Sio? Alipomaliza kila jaribu, no, ndipo Yesu sasa anarudi akiwa ameshiba. Amina. Amejaa upako. Majaribu kwake sio issue tena. Sio? Ametoka depo ya kivita. Amepambana. Anajisikia raha. Mimi wakati nacheza karate ile miaka nilipoanza kufika belti za juu, Nilikuwa wakati mwingine natembea usiku natamani mtu anivamie ili nipime nilichojifunza. Yaani nilikuwa nashuka au mlima, yaani natamani kibaka afanyaje. Nakumbuka hapa Mlandege hapa nilipigaga vijana 6 mpaka wakazimia. Mmoja alikuwa ni mtoto wa mheshimiwa, mmoja alikuwa diwani. Mpaka nikakamatwa nikawekwa polisi pale. Sasa nilikuwa nasikia raha, yani mtu akitokea, kwa sababu nimecheza ngumi nasikia hebu anipime pime na mimi nionyeshe onyeshe. Shetani akijaribu kila jaribu ukashinda. Yaani hata mtu akija kuambia unajua mimi mume wangu, unasema hey, hey, mume amefanyaje? Amenitemea mate. Haya, mate tu. Mate tu. Bwana kitu cha ovyo sana. Mtu mmoja anamwambia mwenzake, unajua mama analia, mume wangu amemjaza mimba house girl. Yaani mpaka yani hapo nimechanganyikiwa, natamani kama ninywe sumu, si nini. Nikasema, hey, hey, wewe house girl. Mwenzako najaribu. Mimi mume wangu amempa mimba mamangu mzazi. Mama mkwe. Si nilisafiri nikawaacha pale naenda kufunga mizigo. Yaani mtu aliyepimwa kila sehemu, kuna wakati ukisema hiki mtu anakushangaa sana kwamba hicho tu ndio kifanye mwache Yesu. Mbona mimi ya kwangu ni kubwa mno? Halo? Wewe unasemea hicho? Mbona hutaki kunielewa kidogo? Lazima shetani amalize majaribu afu baki kama mtu wa Mungu. Haleluya sana. Sikiliza. Luka 4:14-15.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Kwa nguvu za Roho. Urudi kwa nguvu za Roho. Yaani uyashinde majaribu afu urudi ukiwa na stamina. Akarudi kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea.
Habari zake zikaanza kuenea. Alijaribiwa hivi, alipitia hiki, lakini ameshinda. Habari zako zitaenea unaposhinda, sio unaposhindwa. Haleluya.
Amen.
Unaposhinda ndipo habari zako njema zitaenea. Mama aliyekimbia ndoa hatuwezi kushika habari zake, hawezi kuwa mwalimu wa ndoa. Amina. Nasema amina.
Amen.
Yule ambaye amepata shida kwenye ndoa lakini anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, siku moja anasimama hapa anasema, jamani, Mungu ametenda, mume wangu ndio huyu amekaa kiti cha mbele, ameokoka, habari zake zitaenea. Huyu ni mama aliyeshinda, huyu ni mama asiyetingishwa. Amina.
Amen.
Nisikie amina vizuri.
Amen.
Nisikie amina vizuri. Haleluya. Habari za Yesu zikaenea. Maana walisikia yuko nyikani, anajaribiwa, anapitia magumu. Wacha wasikie umefukuzwa kazi, lakini uko ndani ya Yesu. Wacha wasikie umeugua, wacha wasikie umepitia hiki, lakini baadaye umesimama bado na Yesu. Habari zako zitaenea, watu watasema hakika Mungu wa huyu ni wa kweli, alikuwa hana kazi huyu. Pastor mmoja akaniambia hivi, mimi nilikuwa nimepangwa naye kuhubiri katu taifa. Nimepangwa naye kuhubiri. Nikamwona yule pastor anahubiri, anahubiri. Mimi nikasema jamani, unajua unapangwa mikutano mikubwa, mnakuwa wawili. Mwenzako anaanza, ni afadhali uanze wewe ambaye hujui. Akaanza yeye. Akahubiri. Mimi nikasema Mungu wangu we, mimi nitahubiri nini hapo? Akati anahubiri, mimi tumepangwa guest moja. Namwambia si unipe basi begi niwe nakubebea tu. Akasema wewe, mambo gani? Wewe si na mhubiri. Yaani akiita watu kwenda mbele na mimi nataka niende.
Yaani naona nguvu ya Mungu mpaka mimi natamani kufanyaje? Sasa unafenyeje? Unasubiri usubiri zamu yako. Sasa nikakaa naye nikamwambia, Bwana, mbona wewe una upako hivi? Upako umepata wapi? Isije kawa upako wa kunyunyiza au nini? Akasema hapana. Akasema kuna mambo mawili ambayo kwako wewe ni shida. Jambo la kwanza akasema wewe hujapitia mapito kama nimepita mimi. Akasema hata nikianza kuhadisia wewe hujapitia. Akasema nikamwambia lakini na mimi ninayo, kuku aliwahi kufa pale nyumbani. Akasema haya haya. Akasema bro, hiyo kitu ndogo sana. Akasema hiyo ni moja. Ya pili aliniambia hujatembea kukutana wahubiri wakubwa ukajifunza kwao. Akaniambia hivi, mke wangu, ngoja nikupe ushuhuda. Mke wangu alikuwa kichaa kichaa miaka 7 nikiwa mhubiri. Anavua nguo, anatembea majalalani, kichaa miaka 7. Akasema wewe mke wako vipi? Nikamwambia mke wangu mimi anasuka mpaka zinashuka huko, akinama anafanya hivi. Sasa miaka 7 niliacha huduma, ninamfukuza milimani, anakwenda huku yuko uchi, nateseka naye. Sifai. Ndugu zangu walikaa kikao wakasema achana na huyu mke, hafai, kichaa. Namhurumia mke wangu yuko majalani, nitamwachaje? Namfuata. Ukishana tukana, ukifunga tunafungia ndani, akichoropoka huyo. Akasema mwisho nikaamua kuingia kwenye maombi miezi 3. Nikachukua dumu la maji nikapanda mlimani, nikasema kama kufa nifie huko. Nalilia Mungu. Siku moja nilikuwa naomba, Mungu ananiambia rudi nyumbani. Nafika nyumbani namkuta mke wangu ananiuliza, baba ulikuwa wapi? Anasema ni yeye. Yuko nyumbani anasubiri mlango ufunguliwe, manywele mchafu. Anasema baba, hivi mbona mimi niko hivi? Anasema akapona pale pale. Shetani akisha maliza kila jaribu. Haleluya. Haleluya. Kila ndipo Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ameshinda. Amina. Amina. Habari zake zikaenea. Sio habari za kushindwa, habari za kushinda zikaenea. Wenda watu walipokuwa wanamuona Yesu kule nyikani siku 40 walisema ni chizi. Mtu gani anayekaa porini siku 40? Unafikiri hali ya Yesu ilikuwaje? Makucha, ndevu, hakuna mafuta, hakuna maji. Jana tu nashuka mlimani na gari jana, sijui ya mvua ilikuwa inanyesha, namuona kichaa mmoja anatembea tumbo wazi. Nikasema Mungu wangu, huyu mvua yake, jua lake, baridi, hiyo ngozi ya Yesu ilikuwaje? Unajua wengi unafikiri Yesu wakati anarudi alikuwa na sura nzuri. Siku 40 haogi, hali, hanywi, nyikani. Unajua nyikani ni desert, haina majani, haina kivuli. Anarudi amechoka. Ndio maana wanatheolojia wengine wanakuambia Yesu kuna wakati upepo ulipokuwa ukija mkali unamwangusha chini. Mwembamba. Sio? Amechoka. Lakini sasa anarudi hali amejaa Roho Mtakatifu. Unaposoma maandiko, pepo zilianza kupiga kelele zenyewe, hata hajasema. Sasa tunakujua ni mwana wa Mungu aliye hai, tunakujua. Zingine unatutoa kabla umra wetu, yeye hata hajasema, amejaa nguvu. Haleluya! Hakuna kitu la kama ukishinda jaribu. Woo! Amina sana. Amina sana. Ukashinda, wamekutenga, wamekusema, sijui imekaaje, lakini bado uko kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Yule pastor alinieleza maelezo, sitaki kusema mengine hapa. Nikasema kumbe, akasema nilishinda. Mke akiwa kichaa miaka 7, Hujatoka nje, hujachanganyikiwa na kuchanganyika, huna Mungu wa ukweli, eh? Si biashara na kukata. Lakini alitulia. Baada ya msoma hapo sasa mpaka 5 twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Kwa nguvu za Roho Akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea,
Habari zake zikaenea
katika nchi zote za kando kando.
Katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa na watu wote. Upako ulizidi, mvuto ulizidi, habari zake zikaenea. Kila waliojaribu kuzuia habari zake zilipenya. Haleluya, haleluya. Habari zake zikapenya. Mstari wa 16 anasemaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama kawaida yake. Lakini leo amekuja sio kawaida. Unajua kuna wakati unakuwa mtu wa kawaida sana. Yesu alipoenda walienda kama desturi, lakini hawakujua sasa hivi hajaja kama desturi. Ametoka wapi? Nyikani. Kila watu wenye upako walitokea nyikani. Yohana Mbatizaji nyikani, wakina Elia nyikani. Yesu Kristo
nyikani.
Ametoka sehemu aliyofyatuliwa. Kama zamani ilikuwa ile komando mzuri Cuba. Mimi nakumbuka walitaka kunipeleka kule, basi tu chenga chenga zangu walikuwa wananiita sana kwenye mambo haya, wanijia sana na mafomu nini. Sasa wakati ule sikuwa naelewa, naona kama nini. Baka mtu mmoja mkubwa amefariki mwezi uliopita, akaniambia Ndunguru mzee, akaniambia unajua kijana, tutaka tukupeleke kule usaidie. Mtu komando alikuwa anatoka Cuba, ni komando kweli mwenye uwezo wa kupigana na kikosi kimoja cha jeshi. Habari za Yesu ametoka wapi? Nyikani. Akaingia kama desturi. Mwambie mwenzako, hebu uondoe udesturi sasa. Ondoa mambo ya kawaida. Kuna watu wako kawaida kawaida tu, wakati wapambiwa waimbi, maombi hawaombi, sadaka, yani wako tu kikawaida kawaida. Mwambie mwenzako, ondoa kawaida kawaida wewe. Amina. Yani hauna mabadiliko. Ni unasali kanisa la kiroho lakini huna nini? Mabadiliko. Nini? Roho Mtakatifu hajashuka. Amina sana. Amina sana. Nataka niongeze kidogo hapa kwa sababu nataka kuombea watu leo. Nataka leo tuombee watu. Mstari wa 19 mpaka 21.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya,
Leo maandiko haya
yametimia masikioni mwenu.
Kuna maandiko ulikuwa unasoma hayatimii, leo yafenyeje? Ulisoma andiko la kubarikiwa lakini hujabarikiwa, muda wake ulikuwa bado. Roho Mtakatifu akitokea andiko linakuwa sahihi. Sema leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wanashangaa leo haya maandiko. Kuna wakati maandiko yanakuaga halisi kwa mtu. Haleluya. Yale maandiko nitakuinua kutoka mavumbini na kuketisha na wakuu, huwa inafika inakuwa halisi. Haleluya sana. Haleluya sana. Haleluya sana.
Amen.
Mimi nasema itafika wakati maandiko yatatimia, itakuwa halisia. Kwa kupigwa kwake Yesu umepona na utapona na utapokea. Haitakuwa hadithi tena. Nina mama moja pale kanisani kwangu ametoka huko wapi? Mbeya. Anasema baba, niangalie mikono. Namwambia nini? Inakunja, ilikuwa ikunji, nimefanya hivi. Yani anazungumza amin. Sasa baba, hata kufua nilikuwa nafanya hivi, angalia sasa nafua. Anasema, yani hii imekuaje baba? Na inama nilikuwa sinama. Yani anakupa shuhuda. Mpaka mimi nasema Mungu wangu, ingekuwa imenipata mimi. Mbona sasa ni mimi?
Yaani anasikia raha mpaka ndugu zake wanaambia, unajua baba, huu ni muujiza mkubwa. Naambia muujiza gani? Huyu mifupa alikuwa akiinuka hawezi kuinuka hivi, hawezi kujikunja, anatembea kama amekaza. Unaona? Mwili mzima unafanyaje? Yaani ndugu zake tu akamwambia uje huku, pastor yetu anafanya kama maombezi uje. Yaani Mungu akamgusa kwa haraka. Sasa baba, angalia. Hivi uelewi baba, ile bega ilikuwa haliwezi kunyoka. Yaani ndugu zake wanasema aisee, yani kwake huyu ni muujiza. Kuna wakati maandiko yatatimia kwako. Maandiko ni neno la Mungu halisia, na mimi natabiri huenda leo maandiko yakatimia kwa mtu mmoja aliyezibwa mirija yake akazibuliwa. Maana kuna maandiko yamesema hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kuna mimba za mtu ambazo zinatoka toka leo hazitatoka tena. Mama mmoja akaniambia, baba, mimba 19 zimetoka. Anasema sasa unahubiri unasema Yesu anaweza, 19 zimefanyaje? Nikamwambia Mungu hayuko kwa ukubwa wa tatizo au tatizo la namna gani, Mungu yuko kwenye kuaminiwa. Amina. Hata zingekuwa zilitoka wapi. Nikamwambia mtu mmoja alikaa miaka 100 kina Ibrahim hazai, mama mmoja damu miaka 12. Hiyo isikupe shida, ukiamini yote yawezekana kwake aminie. Nakumbuka yule mama mpaka umri umeenda. Sasa baba, nimeamua kabisa nisitishe kwa sababu umesema huku kutokotoka mimba takufa. Lakini kama unaniruhusu nishike. Nikasema shika. Tukaomba naye. Mimi nasema kwa madhabahu ya Mungu hii. Baada ya muda akasema, baba, nimepakata mtoto. Katika mimba 19 ya 20 akanyonyesha mtoto. Mimi nataka nikwambie, haijalishi mambo gani umepitia, Roho Mtakatifu akishuka, aliposhuka Yesu akasema hivyo, mstari wa 18 akasema Roho Bwana yuko wapi? Amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Wamefungwa hawajafunguliwa. Roho Bwana yuko wapi? Amina sana. Waliosetwa na ibilisi wamekamatwa. Unajua kusetwa ni kushikwa, sio? Mwingine unaweza kukuta mapepo imekushika tu, huwezi kula hiki, wala sio kwa sababu ya daktari, ila ni pepo. Nilikuwa namwombea mchungaji mmoja amekuja, tunampa chakula, anasema mimi nyama hapana. Nikamwambia nyama kwa nini? Sasa nikila nyama mwili unatutumuka. Nikamwambia pastor, Biblia inasema mtu akitamani nyama ale. Nikamwambia usitamani. Sasa natamani, lakini sasa pua yako nzuri eh. Nikasema kwa nini tusiombe? Kama utani, nikaomba na yule pastor. Nikamwambia pastor tuombe. Afu muamini Mungu. Tukaomba, tukaomba. Nikamwambia sasa jaribu kula nyama. Akala imetulia. Akala imetulia. Sasa hivi anakata nyama mpaka ule anasema aisee, kumbe nyama tamu. Waliosetwa wafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie amina, nisikie amina, nisikie amina, nisikie amina mpaka shetani aone aibu. Haleluya! Iyo yo yo yo. Biblia inasema kwenye Warumi 14, mwenye imani hula vyote. Kwa imani ukapokea muujiza wako. Kwa imani ukafunguliwe leo. Nisikie amina nzuri sana. Yesu akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunatangaza kufunguliwa kwako sasa. Tunatangaza baraka zako katika maombi ya siku 21. Tunatangaza anga lifunguke. Tunatangaza wateja kuja. Tunatangaza mume aliyekutoroka kule aliko akose amani. Tunamwagiza malaika wakamwondolea amani yule mwanaume aliyekuwa kahaba arudi kwako. Haleluya! Woo! Amina. Sikiliza. Yesu anaposimama asema Roho Bwana yuko juu yangu. Amempata roho aliyeshinda vita. Haleluya. Hakuna raha kama kwenda kwenye uchaguzi afu ukashinda.
Hakuna kitu ambacho kinatia hofu kama kuteuliwa. Kuteuliwa. Kuteuliwa maana umeingia pale bila kuenyea. Sio? Ndio maana mtu asiyejua kutafuta mali kwa nguvu zake hawezi kukaa na mali ya urithi. Ndio maana ya matoto yetu haya, kuna yakati baba ya simamie yajue kazi. Kuna matoto mengine anasema tu baba atasepa lini huyu? Wewe yaachie magari yatachezea ovyo tu. Nyumba ovyo tu. Hajui kuhenyea. Wakati mwingine wamama wanasema unajua wewe baba baili, wewe baba baili. Hivi unajua kazi tunazofanyaga sisi? Zingine ngumu. Ndio maana unakuta mwanaume yoyote anayepambana kazi ni mkali nyumbani. Sasa zima taa. Maji hayo funga. Sabuni na fenyeje. Anajua anavyoitafuta. Labda wewe mwanaume uwe mwanamke umemuoa. Mimi nikiamka asubuhi tutaya nje zima. Wewe hiyo feni vipi? Friji mbona inaunguruma mpaka kesho? TV nani anaangalia hapa? Nitaficha remote. Sasa mimi ndo nalipa hela. Haleluya! Haleluya! Wa baba. Amina. Ayayayaya. Ayayayaya. Kuwafungua waliofungwa. Kuna watu wana vifungo vya ibilisi. Hivi havikatiki kwa kikao. Dada mmoja amenijia juzi, mume wangu nini mataifa tu. Nikamwambia mwanangu una mapepo. Ha. Mchungaji ndio hivyo. Mimi na mapepo au mume wangu? Akasema wewe una mapepo. Wewe ni mbabe wa vita. Hakuna kitu cha hatari sana kama ukioa mwanamke akawa mnene afu mwembamba. Anaweza kukukunguta. Kwa sababu akikukalia tu hivi. Sasa yule mama ana afya. Anamtandikaga mume wake, mume amekimbia. Na yeye hajui. Kwani mimi baba nina tatizo gani? Nikamwambia tatizo lako ni mbabe. Akaja kanisani. Akakutana na wainjilisti wangu, weka mkono we. Wainjilisti sasa, baba yule mama Mbona ngumi zilikuwa zinatembea? Unaweka tu mkono hivi imetua. Sasa kama anapambana na wainjilisti wanamwombea zaidi ya watano, kamume kamoja tu nyumbani. Ndio maana Biblia ikasema ukiona moto mkali kwenye pembe, kakae kwenye pembe ya dari. Nikamwambia mama una kifungo hiki unakula asili. Nikamwambia hiyo ndio dalili zenyewe hiki. Na nikutanaga na dada mmoja, ukisema nyama tu anatapika. Yaani ukitaja tu nyama anatapika. Mapepo yalivyokaa. Sikiliza. Unajua kuna watu unatembea na waraka wa mauti. Yaani shetani ameshakufunga hiki hautasoma, na ukisoma huna kazi. Hautakaa kwa mume. Yeye unakuchanga tu, unaanzisha tu mavurugu tu nyumbani. Mimi simuelewi. Juzi dada mmoja ana miaka mingi tu yule, ana miaka mingi. Kama sio 30 na nani hivi kidogo. Sasa kachumbiwa wa kwanza kaacha, kachumbiwa wa pili kaacha. Juzi tena kachumbiwa. Sasa ananiambia, "Naja baba, nataka kuvunja uchumba. Uchumba ushatolewa posa mali. Navunja." Nikamwambia wewe unavunjaje wewe? Si hata ungeolewa tu uzae hata katoto kamoja kakudanganyia. Hey, huyu mchumba mwenyewe toka tumechumbiana hajawahi kunipigia simu akasema I love. Yaani anavunja uchumba kwa akili ya kijinga. Nikamwambia ndio hivyo tu. Mbona wanasemaga watu wanaambiaga wachumba nimekumisi nini na nini? Tumekaa kikao na mwanaume, mwanaume anasema baba mimi nilifundishwa kwenye kanisa letu kikaa jirani na mwanamke utaanguka. Sasa huyu ananing'aniza nimwambiage maneno ya I love you, I miss you. Yaani hicho tu dada kavunja. Nakwambia kabisa kavunja uchumba wenye posa na mali, kavunja. Mali mpaka imetolewa. Unaona vifungo hivi. Nikakaa naye nikamwambia mwanangu, wewe una mapepo. Nikamwambia wewe unavyoongea hakuna mwanaume atakayeweza kukusikiliza wewe. Hivi wanaume, wewe wanaume tunachanganyikwaga, ukirudi nyumbani hata kusema mama watoto umeshindaje, tunauliza nguruwe amekula.
Wamefanyaje? Unaona hivi vifungo? Yaani mtu anavunja uchumba, alafu mwingine anavunja, sasa simuelewi, inaonekana na msimamo. Dakika mbili namkuta mitaani ameanguka. Maroho machafu. Binti yangu nilikaa naye mimi nyumbani, amechumbiwa na wanaume karibuni wanne. Binti wa kazi anakataa. Siku moja nikamwambia mwanangu, kwani unakataa? Anasema sisi kwetu hatuolewaji. Wewe unamwona dadangu ameolewa? Ameolewa? Anataja. Nikamwambia mwanangu, sasa unafikiri ni sifa? Hiyo sio sifa. Huo ni mapepo. Sasa namlaumu. Roho Mtakatifu ananiambia usimlaumu. Wao kwao hawaolewi. Ila muombe yeye aolewe. Sababu humo ndani anao wengine. Ana mapepo. Ndio maana anasema sisi kwetu. Nikaweka mikono nikasema nyinyi kwenu hamuolewi, ila huyu binti aolewe. Ndio kuolewa na kupata mtoto. Sasa soma katika Zaburi. Sasa hivi nitakuacha tatu tufanye maombi. Zaburi 102:19 na 21. Haleluya.
Zaburi 102:19 mpaka 21. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu.
Ametazama toka patakatifu pake pa juu.
Toka mbinguni.
Toka mbinguni.
Bwana ameiangalia nchi.
Bwana ameangalia nchi.
Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa.
Ili asikie kuugua. Kuna watu wanaugua, wana mambo yanawatesa, yanawaumiza. Ndio maana Mungu, Biblia inasema akatazama kutoka juu. Wenda unaumia, hakuna anayejua kama unaumia. Una shida, hakuna anayejua kama una shida. Bwana akatazama kutoka juu, angalie kuugua. Ndugu zangu, nataka kuambia hivi, Mungu anaangalia mateso na maumivu ya watu zaidi ya wazee wa kanisa hata mchungaji. Ukisoma Kutoka, tunarudi hapo, anasema Mungu akasemaje? Nimesikia kilio na mateso ya watu wangu. Mungu anaponaga mateso na maumivu, anatuma watumishi wa Mungu kama sisi. Akasema yuko Kutoka 3, akasema nimesikia kilio na mateso, sasa nakutuma Musa uende ukawatoe kule. Yaani watu wanapopata shida ndipo Mungu anatuma watu. Sikiliza, jana nilikuambia umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Semina hii ni Roho Mtakatifu amuongoza baba. Mi baba nipigia simu, sema nashuhudiwa kwenye moyo, wiki la mwisho tuwe na semina. Wenda hata wazee hakukaa nao sana. Ni Roho Mtakatifu anafanyaje? Anamsukuma. Nasikia wiki la mwisho tuwe na nini? Na semina. Mimi nikakaa naangalia na mimi nasema yani nashinda tu kumwambia mzee, na mimi mwenyewe nafunga, mwili unachoka. Lakini sasa nasikia sana. Wiki hii haikuwa kabisa tumejiandaa huko nyuma. Unaona? Sasa hicho kitu wenda Mungu ameona maumivu ya mtu, shida ya mtu. Sasa kwa shida hiyo anapita kwa baba. Na ndio baba anasema njoo hapa. Sio? Bwana akatazama kutoka juu, akaona mtu anaugua, mtu ana kilio, mtu ana huzuni. Alafu inasemaje?
Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa.
aliyefungwa, Kuwafungua walioandikiwa kufa.
Kufa.
Unajua kuna mtu unatembea lakini umeshahukumiwa nini? Kifo. Kuna watu kasa wanakuambia huyu hatafika mwaka ujao. Huyu ni marehemu tarajiwa. Sio? Huyu. Huyu hana muda mrefu. Mtu mmoja ni wakati naugua akawaambia watu wasema Ndunguru amebakia mkia tu. Umebaki mkia, unafikiri kuna kitu pale? Hakuna, ni mkia tu. Utakatika muda. Yaani kuna watu wameandikiwa kufa, wengine wana vyeti vya daktari. Ugonjwa huu hautapona. Ugonjwa huu utakufa. Mimi nalikwambia, daktari aliniambia hivi, usiongee kwa nguvu sababu moyo wako umetanuka, wala usinyanyue vitu vizito. Wewe baba mchungaji, jitahidi tu kukaa na kujikabidhi kwa Bwana, weka mambo yako vizuri. Na mimi nikaamua kabisa kumtii. Ndio maana hapa unaona siongei kwa nguvu, ni mtulivu. Haleluya! Wamesaini kufa. Mimi nakumbuka natoka hospitali, daktari mmoja akaniambia hivi, ni kwa sababu mimi nilitoka kwa kulazimisha.
Nikamwambia nimeona sasa hata sibadiliki afya, napata tu shida. Wacha tu niende zangu nyumbani. Akasema saini hapa. Andika, umeamua kutoka wewe mwenyewe. Sasa ni sina uwezo wa kuandika. Akaja ndugu yangu akaandika, alikuwa mwinjilisti naye akaandika akasaini, na mimi nikasaini pale. Akamwambia sawa, lakini unaweza ukafika getini Mungu akaichukua roho yake. Nikamwambia atachukua ya kwake, kwani wa kwako wewe? Mgonjwa jeuri. Na kweli naondoka hivi, yani nikienda naona mapigo ya moyo kama yanataka kutokea huko kwenye mbavu. Nilipofika nyumbani nikasema Mungu nakushukuru. Hakuna la kufa kama kwa ugonjwa, kwa sababu una uwezo wa kujitakasa, kuomba rehema kuliko ajali. Nikamsihi Mungu sana. Akasema sasa nataka kuwa mtu wa imani. Hata kama umeandika nitakufa, mimi sitakufa. Wananipeleka kanisani wako kunibeba. Nikada rudisheni roho inataka kutoka. Nikisikia kelele tu. Na ndio unavyoona mpaka sasa hivi nimekufa kabisa. Huko duniani kwa shetani nimekufa, sipo. Niko hai kwa Yesu Kristo. Walioandikiwa kufa, hata kama walichota nyayo zako. Unajua sasa hivi kuna wachawi wanachota nyayo. Kuna wachawi ambao wanabeba nywele za mtu akiwa saluni, anasuka wananyofoa. Mimi na ndugu yangu aliyekuwa msusi ananiambia nilikuwa nanyofoa nywele nauza. Ukinyofoa nywele tatu nauza 200,000. Na anaambiwa kabisa mtu wa kumnyofoa wa sura gani, yukoje, mikono yake. Kwa kija, mbu mama Mwarongo. Hii sawa. Anauza. Akitoka hapo kichwa, mwingine ndoa inavunjika, unafanyishwa agano bila kupenda, unaanza kuchukia tu mume wako. Lakini hata kama walinyofoa, haleluya, wako waliyekata nywele za Samsoni, lakini nywele za Samsoni zikaanza kukua. Na mimi nasema kuna mambo yanaenda kukua, kuna mambo yanaenda kubadilika, sababu Roho Mtakatifu akihusika kila jambo linaenda kukaa sawa sawa. Walioandikiwa kufa, Bwana akatazama kutoka juu. Sio mchungaji, sio wazee. Bwana amefanyaje?
Akatazama.
Msema Bwana amenitazama. Bwana amenitazama ili anisaidie juu ya vikao vyao, juu ya hila zao, juu ya mipango yao. Bwana ameingilia kati sasa. Haleluya sana. Mimi nasema baada ya semina hii urudi kivingine. Amina. Baba, urudi kingine. Lazima urudi. Urudi. Amina. Habari za Yesu zikaenea kote. Habari ya biashara yako ikaenea kote. Habari ya mafanikio yako ikaenea kote. Mimi nasema habari za maisha yako zikaenee kote. Sikiliza, Yesu anaporudi Luka 4, angalia upako anaokuwa nao. Soma 14 afu tutaruka tena.
14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya.
Akafika Galilaya.
Habari zake zikaenea.
Habari zake zikafanyaje?
Zikaenea.
Nini kinasababisha amerudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu? 31 mpaka 37 hapo hapo.
Akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya.
Mpaka Kapernaum, Mji wa Galilaya.
Akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Akafundisha siku ya Sabato.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Wakashangaa mno kwa sababu mafundisho yake yana nguvu ya nini? Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Neno lake lilikuwaje?
Na uwezo.
Sema neno la Yesu lilikuwa na uwezo.
Neno la Yesu lilikuwa na uwezo.
Kwa sababu ndani yake kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa hakuwa anafundisha tu maneno au maandiko, maandiko yaliyojaa nguvu.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Roho pepo mchafu.
Akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareth?
Acha, mwana wa Mungu
Umekuja kutuangamiza?
Umekuja kutuangamiza?
Na kujua u nani?
Na kujua u nani?
Mtakatifu wa Mungu.
Haleluya.
Yesu akamkemea akisema, Fumba kinywa chako mtoke.
Akisema, Umtoke.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote,
Mshangao ukawashika wote.
wakasemezana wakisema, ni neno gani hili?
Ni neno gani hili?
Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Nao toka.
Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile.
Kila mahali Katika nchi ile. Unaona ametoka wapi? Hiyo Luka 4 yote ni mambo ambayo Yesu anayafanya baada ya kutoka nyikani, baada ya kushinda jaribu. Soma mstari wa 38, 39. Maana nataka tusome hii Luka afu tuingie kwa maombi.
Akatoka katika sinagogi, akaingia katika nyumba ya Simon. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Sikia, mama mwenye homa hawezi kutumika, homa ikakemewa, akawa mzima, akarudi kutumika. Kila ugonjwa unaosababisha usifanye mambo yako asubuhi au mchana wa leo uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Unaposema amen, manake unakubaliana. Unapokaa kimya, manake ukubali. Nasema kila ugonjwa unaosababisha usifanye mambo yako uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na iwe hivyo kwako.
Amen.
Mstari wa 40 mpaka 41.
Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya.
Akawaponya.
Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu.
sana,
Akawakemea asiwaache kunena,
kwa sababu
walimjua kuwa ndiye Kristo.
Ndiye Kristo. Amina. Magonjwa, malazi mbali mbali, hakuwa na aina moja ugonjwa. Kila aina ugonjwa ulitii. Kila aina ya shida ilifanyaje? Na mimi nasema kila jaribu lako litii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana mwandishi wa Wafilipi 2 anasema kwa sababu alinyenyekea hata mauti, Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ugonjwa ni jina, kansa ni jina, TB ni jina, asthma ni jina, sio? Malaria ni jina, ukimwi ni jina, na Yesu ni jina lipitalo majina yote. Sasa kwa jina hilo kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Tunatangaza Yesu ni Bwana. Tunatangaza Yesu ni Bwana. Kila kitu, kila kitu kiti. Ukisoma Ufunuo hatusome sasa, nasema tunataka tuombe. Ufunuo 5 unaona 1 mpaka 10, Yohana analia anasema nani atakayefungua kitabu hiki? Mbinguni hakuna, malaika hakuna, mitume hakuna. Alafu anamwambia Yohana usilie, simba wa kabila la Yuda Yesu Kristo ameshinda apate kuzivunja mihuri. Yohana anasema na ghafla nikamwona mtu anatokea amechinjwa kama kondoo aliyechinjwa, ametapakaa damu, kamanda shujaa, amina, amejaa, amechafuka, akakibeba kitabu. Alafu wote wakainama wakaimba nyimbo moja, wastahili mwana kondoo kukitwaa kitabu hiki, kuvunja mihuri ya kansa, kuvunja kwa sababu umelipia pale msalabani. Ay, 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 ay. Akaambiwa Yohana usilie. Gonge gonge mwenzako begani, mwambie usilie. Usiwaze. Yuko simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo ameshinda, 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 ameshinda. Mwanaume wa wanaume, bingwa wa mabingwa, daktari wa madaktari, mfariji wa wafariji.
Madaktari wanaitwa bingwa wa matumbo ya wamama. Huyu ni dokta bingwa wa watoto, lakini yeye ni bingwa wa wote wenye mwili. Anajua kona za mwanadamu, anajua shida za mwanadamu. Tunaye bingwa wa wote wenye. Woo! Haleluya! Hebu sema ninarudi kivingine sasa.
Narudi kivingine sasa.
Amina. Mtingishe mwenzako, mwambie niangalie vizuri. Mwambie kama una simu inayopiga picha, nipige kabisa, maana wiki ijayo nitakuwa kivingine. Haleluya! Sitakuwa na sura hii tena, sitakuwa na miguu hii tena, sitakuwa na huzuni hii tena. Ninatoka kivi. Haleluya! Simama juu. Simama juu sasa. Haleluya. Haleluya. Hebu simama juu. Tunataka tutoke kivingine. Tunataka turudi kivingine. Nyimbo zetu zitabadilika. Kuabudu kwetu kutabadilika. Afya zetu zitabadilika. Upendo wetu utabadilika. Watoto wetu utabadilika. Familia zetu zitabadilika. Waume zetu. Haleluya. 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 Yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mwambie mwenzako, nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Mwangalie usoni, mwambie nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Leo ninapanga, kesho napangisha. Leo naomba lifti, kesho natoa lifti. Leo nimeajiriwa, kesho natoa ajira. Mimi na Yesu ni timu isiyoweza kushindwa. Piga kelele. Haleluya. Aliyeajiriwa akaajiri sasa. Aliyekuwa anakopa akakopeshe. Amina, amina. Woo! Natabiri uwe sehemu ya muujiza. Uwe sehemu ya muujiza. Ukitoka hapa uambie jinsi Mungu alivyonitendea, jinsi Mungu alivyonibariki. Uwe sehemu ya muujiza. Usisimulie shuhuda za watu, uwe sehemu ya ushuhuda. Tunaenda mwezi ambao watu wa sadaka za shukrani watazidi hapa. Watu watakuwa wanatoa habari ya matendo makuu, jinsi Mungu alivyowapigania, jinsi Mungu alivyowapa ada za shule. Haleluya! Ada za chuo. Hata kama una mkopo, yuko atakayelipa huo mkopo. Haleluya! Ori kambarabashandorako marabasambo shaka. Maumivu ya moyo yataondoka. Roho ya kudharauliwa itaondoka. Rimo robo sheketerebesando. Arama mama mama sheketerebesantarabasambo. Oria baba karaboshe nderebe kalabasambo. Oya. Woo. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Urudi kivingine. Baada ya jaribu lako urudi kivingine. Baada ya maneno waliokusema urudi kivingine. Baada ya kuishiwa urudi kivingine. Oh, imba nyimbo hapo. Mama mama mama. Achia moyo. Rikorobo shetere. Oterebebebe saterebesa. Randerebe seketerebesha.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Barebebebesa. Bareboshaba. Akaparabasha.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Yes. Yes. Oh, yeah, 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 yeah.
Pokea sifa
Kila mmoja imbe.
Vingine. Upokee sasa, upokee sasa. Naachia neema kwa Baba kwa jina la Yesu. Kila shambulio la adui toika tangu sasa, upewe neema, ufunguliwe kwa kadri ya imani, uwe mzima tangu sasa. Mama, Bwana kukumbuke tangu sasa. Toka shetani mharibifu, upewe neema. Shetani mharibifu na kuagiza toika kwa jina la Yesu, achia maisha yako, toika kwa jina la Yesu. Upewe neema mwanamke, toka, achia afya yake, toka kwa jina la Yesu. Hema, toka kwa jina la Yesu. Shetani mharibifu.
Mkataba wa shetani, ninaivunja mipaka ambayo shetani aliweka kwako, ukaivuke sasa